Jamani, kijana alikuwa ni mzuri tu, haoneshi dalili zozote kuwa ni mwizi. Yaani usingemjua huyu mtu kama ni mwizi. Kumbe ile tongoza yote toka kwenye matatu bwana, ameona mchuma, ameona simu. Mimi sikuwa na ile wasiwasi cause ni mtu ambaye alikuwa tumeshaongea almost muda kidogo, nimemuelewa, nimemtrust. Kitambo nitoke naye ilikuwa kidogo kuna venye nimeanza kumuelewa na kumtrust. So sikudhani kwenye akili yangu kuwa hii location yote tulokuja mbali huku huyu mshikaji mimi anaweza kunisepa. Kumbe bwana, ile naingia chooni tu, mshikaji akasema yes. Unajua aliondoka na pochi, simu, zile shoppings alikwenda nayo mpaka ile sachet ya PK pale alikwenda nayo.
Wela wela wela, assalamu alaikum. Leo niko na Sugar Mastory, Sugar Mastory namtafuta, alhamdulillah nimempata, alafu tena ye mwenyewe kwa haraka anambia njoo paka nyumbani tuje tupige vitu kama hivyo, sawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Niambie alibrokertv.
Watu wakujua kama Sugar Mastory, Sugar Mastory ni nani kwanza?
Sugar Mastory ni mama kwanza, sio msichana kama vile wengine uhisi mimi ni msichana. Sugar Mastory ni mama. Sugar Mastory ni mwanamke wa Kiislamu, ni mwanamke ambaye anapenda sana kufanya activities za storytelling. Sugar Mastory ni mtu ambaye anapenda sana mambo na furaha, enjoyment, entertainment. Yeah, ni mtu ambaye anapenda kuwapa wengine faraja, yeah, kuwafurahisha tu.
Mashallah, stori zako zashika watu wengi, kiangalia kwenye makomenti, kiangalia kwenye mashares, huwa amazing story, alafu zaenda kimteremko. Hizi story huwa wazipanga mwenyewe ama huwa ni vipi vipi? Ni vitu ambavyo vishatokezea ama?
Ali, stori zangu mimi nyingi kwenye stori zangu ukiziangalia ni real story, based on real story ambazo watu wenyewe wananifuata DM wakiniambia, wengine wananiambia Sugar tupe ushauri, mwingine anaweza kuambia Sugar bwana, mimi sitaki ushauri lakini I want you to share my story to others, mimi nitakuwa nasoma comment. Lakini pia vile vile stories zingine ni creative yangu mimi mwenyewe kulingana na yale maisha ambayo nimeishi, nime interact na watu wengi na nimejifundisha vitu vingi ambavyo huwa naona ni vizuri nije ni share na wengine kama storytelling yani, kwa sababu unajua mtu ukija ukimpa mtu makavu direct hivi, kuna muda mtu anakuwa hawezi kukuelewa, lakini ukija ukiileta kwenye mahadhi ya story, utamu fulani, unapata mtu anatega masikio anakusikiliza. Kama ni wa kuchukua point anachukua, kama ni wa kuacha anaacha. Lakini point zangu vizuri nimeona niwe nazipeleka kama kwenye mastori hivi ndo inaingia vizuri yeah.
Kwa nini ulichagua saidi ya mastori ama ukwenda kwa namna nyingine labda ku kimessage ama kinini, wewe ukaenda kwa aina ya story?
Kwa sababu mimi napenda kuongea, kitu cha kwanza. Mimi ni muongeaji mzuri sana na mimi napenda stories. Licha ya kuwa mimi napenda kuhadisia watu stories, lakini pia mimi huwa napenda kusikiza stories za watu. So ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakifanya, nakipenda. Yeah.
Hizi ni tangia kitambo ukiwa mtoto, labda tukiwa madrasa vile skuli, wapiga mastori ukaona ni
Mimi bwana, kuanzia mimi mdogo tu napenda ma stories. Napenda sana ma stories. Na mpaka nimekuja kuwa ni mtu mzima, ni mama, bado still mimi ni mtu wa ma stories. And mafundisho yangu mengi huwa napenda kuyapeleka kwenye njia ya story. Yeah.
Na tangia ya kwanza video yako ya kwanza ilikuwa ni mastori hivyo hivyo ama?
Video yangu ya kwanza nakumbuka niloenda viral sana haikuwa ya mastori, ilikuwa ni challenge tu moja nilifanya, basi ikaenda viral vibaya mno, ndo ikaniletea watu wengi. Alafu after hapo sasa nikawa kidogo, kwa sababu sikuwa serious na pia nilikuwa sijajua nitasimamia kwenye mti gani, bado nilikuwa naruka ruka. So nikaja nikakaa kidogo, nikawa sifanyi hizo challenge, niko busy na mambo ya maisha, kuhudumia watoto. That time bado nilikuwa na mume, so I was busy na mambo mengine. But wakati sasa nilivyokuja kuwa nafanya mambo ya mazoezi na post content zangu za gym, road work zile, basi watu wengi wamenijua na gym na gym work. Then after gym work, pale pale gym nikawa mimi sasa ndo entertainer mkubwa kwa wale wenzangu, umeona? Nakumbuka kuna TikToker mmoja ambaye ni best TikToker here in Mombasa, anaitwa Bobo Juma Shibe. Huyo ndo mtu wa kwanza aliona, akaniambia Sugar, hebu chapa stories. Hebu kuwa motivator. Hebu kuwa mtu ambaye Unaongea kitu fulani, yani wewe ni mtu ambaye ukiongea kitu fulani kinashika Sugar, fanya hivi. Yeah. So big up Bobo. Thank you so much.
Na sasa ikikuona wewe wasikiaje?
Kama kuna mtu ana furaha kuniona na grow faster faster, basi Bobo ni mtu wa kwanza. Anafurahia sana kitu ambacho ninachokifanya.
Ni vitu gani labda wasoma kwa wengine ama kuna makosa labda ukinini ukiona kama hivyo wajifundisha?
Yeah, mimi ni mtu ambaye napenda sana kufuatilia ma content creators wetu, especially wa hawa Mombasani. Napenda sana kuwafuatilia na najifundisha pia vitu vingi sana. Kama kuna content creator mmoja anajiita Dola Mohamed. Napenda inspiration zake za kazi, basi mimi huwa zinanivutia sana. Kuna mwingine anaitwa Nura pia, napenda mambo ya, yani napenda kazi zao kwa kweli. Sijaona kama kuna content creator wa Mombasa anafanya vibaya. Mimi najifundisha vingi kutoka kwao, ya. Na wao pia wanajifundisha vingi kutoka kwangu mimi, ya.
Kuna wengine labda wanataka collaboration ama vipi, huwa unapata hizo?
Ya, napata sana. Wako wale ambao wanaonitafuta wafanye collaborations za ma content, lakini mimi sasa hivi siko ready kufanya collaborations za content, maybe la, let's say kama za acting all those stuffs, no, kwa sababu bado yani sijataka kujiingiza kwenye mambo na ku act act, lakini ikiwa kama baadaye itawezekana mimi kwenda ku interact na wenzangu, basi niko free, lakini kwa sasa hivi kidogo waniache kidogo nipige mastori, ni entertain kidogo watu, angalau tufike ile level ambaye nilikuwa naitarajia, kwa sababu nina mambo mengi sana ambayo nategemea kuyafanya. Basi inshallah hapo baadaye baadaye kidogo, kama ni ku intercontent na wenzangu, nita intercontent na wao ya.
Na familia labda inafanya support ama kuna wale ambao wanasema si vizuri nini, unajua Muislamu vile.
Niongee tu kweli, pale mwanzo wakati naanza challenges zilikuwa ni nyingi sana, especially kwa familia na ukabila ulikuwa mwingi. Wewe ni mtoto wa Kisomali, you're not supposed to do this, hufai kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, hufai kuact. Sasa wao wanaileta sura yao ya kizamani, hawajui sasa hivi maisha yanakimbia kwenye mitandao ya kijamii. But wakati nilivyoanza ku grow polepole, walivyoona kuwa huyu ana aiming zake fulani, sasa hivi ni watu ambao wana show support sana kwangu mimi, na ni watu ambao they are there for me, na kila hatua yangu ya kuji upgrade ninayofanya, basi ujue kuna support from my family. Yeah.
Hiyo upande wa kama hivyo mambo ya familia na wewe mwenyewe ukiangalia haileti shida wakati labda ukifanya content zako zile comments ama watu kukufuata? Najua lazima kutakuwa na watu pasiku kama sio wanane wa tisa kuna ile wewe vipi nini sijui nini, huwa wadili nao vipi?
Hiyo bwana ni kawaida. Kwanza haswa negativities kwenye social media ni jambo ambalo ni la kawaida sana, na ni jambo ambalo mimi nimeshavuka huko. Negativity ya mtu mimi naichukulia kama mbolea ya kunifanya mimi inikuze, kwa sababu mkinisifu kila siku, uongo, sito grow. Lakini pahali mtakaponikosoa, mtakaponitukana, ndo mimi sasa comment za matusi ndo huwa nazipenda. Comment mbaya ndo nazipenda ajabu mno kuliko comment nzuri.
Kando na comment mbaya, unajua kuna mitongozo pia yani. Wadili nao vipi?
Mitongozo kama kawaida ndugu yangu, DM imejaa huko inafurika mpaka ma message mengine hayaingii. But kitu ambacho ni muhimu kwa any content creator, especially msichana, ni ujue tu wewe uko pale kwenye mitandao ya kijamii kutafuta nini, unataka nini. Kutongozwa utatongozwa tu. Kutongozwa sasa hivi nikikuonesha DM yangu hapa utashangaa.
856.
Mimi zangu naona zimefika kama 10,000 na
Watu wana hasira.
Yeah, lakini sasa mimi huwa naangalia tu naacha. Labda iwe ni DM ambayo ina maana, labda sema ya kazi.
Lakini wafuatilia fuatilia.
Huwa napitia pitia mara moja kuangalia, kwa sababu kuna mtu labda atakutafuta kikazi, labda hana namba zako, hajui atakupata wapi. Lazima ataingia DM yako, atakutumia message. So ikiwa kama wewe hufuatilii DM, kuna mambo mengi sana ambayo yatakupita mazuri, sio kutongozwa peke yake, na kuna kazi pia humo humo ndani. So uwe tu unapitia pitia unaangalia.
Katika hiyo story kuna story moja ndo niliona juzi jana kweli, astaghfirullah, ilinifurahisha kweli. Hebu tupigie ile story ya yule jamaa kwenye matatu. Nitakayoirudia, nitaka nisikie mwenyewe.
Okay bwana, hiyo story ni true story kwanza.
Sio story za jaba jamani, ni true story and ni kitu ambacho ilinihapenia mimi bwana. Siku moja nakumbuka nilikutana na kijana mmoja mzuri tu, mtanashati, tall, dark and handsome, yani vile vitu ninavyovipenda mimi, umeona. So tukawa tunaongea ongea pale kwenye matatu, akanilipia, tukabadilishana namba. Basi nilikuwa
Ulikuwa unaenda wapi basi? Tupe hint.
natoka kwetu Changamwe naja town. That time sisi tulikuwa tunakaa Changamwe. So njiani sasa hapo kibarani kibarani all the way to Makupa. Sasa tukawa tunaongea, basi tukabadilishana namba. Mimi kweli nikimwangalia kodi zake nikazielewa. Yaani nikamuelewa tu, nikampa namba. Basi tukaanza kuchati chati. The guy alikuwa mzuri tu, alafu alikuwa kidogo so mgumu, alikuwa anahudumia vicredit, vichips, vishawarma nini na nini.
Ukaona hapa wewe.
Nikasema jamani, si ndo nishampata mubebe mimi. Basi kweli ikawa aliniambia yeye anafanya kazi kwenye kampuni, so during weekend hapo Saturday and Sunday ndo anapatikana. Akawa anatamani sana to meet, tukae, tuchat, tupige mastori za hapa na pale. Basi nikamwambia sio mbaya. So tukapanga bwana siku hiyo. Tukapanga vizuri, akaja kunichukua na tuktuk. Nyinyi wenyewe si mnajua tena wadada sisi tunajibebesha mapochi makubwa makubwa, mazaza, kila kitu. Time hiyo nilikuwa na simu kali, ndo simu yangu ya kwanza hiyo kali kuimiliki. Nakumbuka vizuri sana. So tukaenda. Tulienda mbali tena, aliniambia mimi nichague sehemu ambayo mimi ninayoitaka. So unajua tena sisi watoto nakwambia mteremko, nakwambia nikaanza kugoogle vile vi location ambavyo mwenyewe huwa na vi screenshot nikaviangalia, basi nikachoose moja tukaenda.
Na wewe ukaona mteremko.
Kweli sehemu ilikuwa nzuri, ilikuwa sehemu ambayo ina hadhi.
Yaani ulifanya bidii mpaka ukaipata.
We, mimi simu yangu ikikuonyesha malocation na malocation humu ndani.
Ulikuchukua siku ngapi?
Hey, mengine mpaka ya Malindi, mengine mpaka ya Tanzania, uko sio hata nitakwenda lini.
Ulisema hapo mpaka utapata location.
Umesikia? Basi kufika pale mshikaji akaniambia vizuri, wewe agiza mami unachokitaka, usijali pesa, pesa sio shida zangu. Nikamwambia la, sawa, ndo mambo ninayoyapenda hayo. Basi nakwambia nikaagiza chakula pale, tukakaa tukala mastori. Jamani, kijana alikuwa ni mzuri tu, haoneshi dalili zozote kuwa ni mwizi. Yaani usingemjua huyu mtu kama ni mwizi. Sasa bwana, kumbe mshikaji ile tongoza tongoza yote bwana, kumbe ameona mtambo bwana. Ule mtambo bwana ndio ulomtoa roho kwa kweli. Akiangalia mtoto mwenyewe pia mzuri. Kwa hiyo sio mbaya siku moja kufanya naye showing off. Si unaelewa tena kufanya ma showing off na wadada wazuri. Basi tukaenda sehemu hiyo, tumeshaagiza chakula. Mimi naye nakwambia agiza jibili hilo karibu la 7,000.
Biriani.
So biriani, mimi sili biriani bwana. Tumeagiza vyakula vya soronsosa, vyakula vya masifu duko yani. Sasa bwana, mimi nikawa nimeenda chooni. Si unajua tena sisi lazima tuende ujiangalie angalie mpaka ujiangalie angalie.
Angalia uko sawa.
Pale bwana kwenye meza nilikuwa nimeacha handbag yangu, nimeacha simu, nimeacha na mfuko ulikuwa una vi shopping kidogo. Alafu pale juu ya meza bwana nilikuwa na sachet yangu ya PK mwenyewe nilikuwa nimeiweka pale. So nikamwambia yule mshikaji naenda chooni naja. Sijui kama unanielewa.
Nishakuelewa.
Mimi sikuenda chooni bwana. Sikukaa eti sana, nilikaa kama dakika 10, 15 hapo. Nadhani kama kwenye dakika 10, 15. Mimi sikuwa na ile wasiwasi kwa ni mtu ambaye alikuwa tumeshaongea almost muda kidogo, nimemuelewa, nimemtrust. Kitambo nitoke naye ilikuwa kidogo kuna venye nimeanza kumuelewa na kumtrust. So sikudhani kwenye akili yangu kuwa hii location yote tuliokuja mbali huku huyu mshikaji mimi anaweza kunisepa. Kumbe bwana ile naingia chooni tu mshikaji akasema yes. Unajua aliondoka na pochi, simu, zile shoppings alikwenda nayo mpaka ile sachet ya PK pale alikwenda nayo.
Mpaka PK.
Mpaka PK nakwambia.
Haikuanguka labda huku angalia chini mpaka PK uizigano.
Alibeba. Wakati natoka sasa chooni natafuta ile meza nilokuwa nimekaa sioni bwana, najiuliza mimi mbona kama nilikuwa nimekaa pale? Yaani kumeshabebwa zile masahani sahani tulizokulia, yani kuko sawa tu. Najiuliza kwani mimi naota au? Jamani, this is really ama ndo nini? Basi ndo naita watu sasa pale. Nauza jamani, mimi hapa nilikuwa na mshikaji nilikuja naye yuko wapi? Ananiambia mshikaji mbona alishuka? Jamani kushuka kumtafuta, tulimtafuta huyo mshikaji hoteli nzima hayuko. Sasa sijui alikuwa jini.
Ulijisikiaje yani baada ya hiyo? Ushajua huyu jamaa shasepa ni.
Kwanza bwana niliona aibu.
Alafu niliishiwa na nguvu. Sasa mimi nitakwenda kusema nini jamani? Kwanza mimi naanzia wapi? Alafu sasa sina hata shilingi ya kusema labda itanitoa hapo iniregeshe mpaka nyumbani. Na ile bili ya watu pale 7,000.
7,000 ankuachia wewe.
Ilibidi nipelekwe kwa huyo meneja. Tukatolewa makamera nione vile alivyoondoka. Yaani mshikaji nakwambia, yani kama ni vyake, yani alivyovikukuta kabeba huyo mpaka PK nakwambia nilimuona akibeba. Ndio hivyo.
Yaani ndo ile akienda ikitafuna yasikia vizuri.
Yani we kokote kokote uliko we mwizi wangu ulioniibia we, ujue mimi nakumind mpaka leo.
Ataiona hii.
Najua tu utaiona, maana tuko hapa hapa Mombasani, ujue wewe mimi nakumind wewe.
Sasa katika hiyo story yani ulijifunza nini yani? Sasa hii zatokezea kama hivyo ukiangalia.
Kwanza ngoja nikumalizie hiyo story. Hiyo bili bwana ilikuja kulipwa na ndugu yangu. Na nikatumiwa fare ndo nikaenda ndo nikafika nyumbani. Yaani kufika nyumbani yani kila mmoja ananicheka. Yaani hata huwezi kuamini. Toka hiyo siku hiyo nilijifundisha mimi mchezo wa kwenda deti na kuacha kipochi changu hapo chini. Yaani siachi ndugu yangu. Ni afadhali nikitia hapo kwenye kwapa. Naenda nacho, narudi nacho. Alafu mchezo wa kwenda kuitisha mabili makubwa makubwa, jamani muache. Utakwenda osha vyombo nyinyi, ndio kilichonikuta mimi ndugu yenu.
Hapo wasema kama si brother yako ingekuwaje fikiria. Sio kumbuka huko.
Jamani mimi ningeumbuka. Si ningeathirika mimi Mungu wangu.
Sasa hapo ulijifunza na nini? Je, za mtu mwingine akija kama hivyo za ama
Ah bwana, mimi siku hizi bwana nilishajipangaga. Ukiniita date ujue na mimi nina viakiba vyangu. Tukienda date ujue mimi nina akiba yangu ya fare. In case bwana ukinisepa, najua vile mwenyewe bili yangu utakavyoilipa. Na siachi simu yangu, siachi kipochi changu, yani siachi kitu changu chochote hapo kwenye meza. Nikienda chooni nabebana navyo. Sijui natafuta network ya simu na
Waambie wasichana wenzako kodi hiyo mwapewa.
hii ndo nawapa kodi hiyo jamani, mkienda madeti msiwaamini hao maboyfriend wenu. Wengine uwaizi huko mitaani, uwahuni. Mtu ashakuona wewe ni mzuri, ataka kupiga mashofu, ashakuona una simu mtambo mkali huu, ya kupigia mahesabu, ndo vile anavyokukulia rada. Ukienda chooni beba mizigo yako, ukirudi kaa nayo. Na siku zozote wewe unazokwenda out, hakikisha una pesa kwenye M-Pesa ama una pesa umeshika mkononi, unajua bwana mshikaji akinisepa mimi bili nailipa na nyumbani nitafika.
Vipi? Sasa hii huwa tuseme approaching kama hivyo, mtu akikufuata mwanaume huwa angalia kodi gani? Kuna kodi fulani labda utasema hii kama ile ile.
Ah, mimi kwanza ndugu yangu nikisha kuangalia sura yako, nikishakiona kizibiti tu. Yaani wewe ukileta tu dalili za kuwa wewe ni muuni muuni sana. Wauni kwanza no. Japokuwa kuna wengine wako decent. Ukimwona mtu amevaa vizuri mtanashati, yuko vizuri, huwezi kumjua ni mtu ni vipi. Lakini bwana mimi kitu ambacho huwa naangalia kwanza, nikikuangalia tu yani nikikuona wewe una tabia kama za kihuni huni hivi, ah kwangu ita turn off. No.
Na poa poa, sure Mastory. Angalia tunakupata wapi ndo tumalizie kabisa.
Bwana mimi napatikana pale TikTok. Naitwa kama Sugar Mastory pale TikTok and pia napatikaniwa Instagram jamani @SugarMastory. Pale YouTube account yangu nendeni msubscribe, mlike, mcomment, mshare vitu vangu jamani, jina ni lile lile Sugar Mastory.
Support iko sana.
Yeah, mwende mnisupport huko guys, mwende munifollow, mulike, mcomment.
Na mimi pia basi.
And guys jamani, musisahau kwenda kumfollow alibrokertv. Bwana huyu ndo ripota wetu sisi hapa Mombasani. Umeona eh? Mwende mumshow support vibaya mno. Yeah.
Shukrani sana, shukrani.